Wao wachezaji wenyewe ni kama vichwani mwao hawajafunguka sana kucheza mpira katika ukanda wetu. Kwa idea ya kuja huku kwao kidogo inakuwa ngumu, wanaichukua kimashaka mashaka. Ni mazingira ambayo hawajawahi kuyazoea kabisa. Swala la pili, timu yao waliokuwepo Al Hilal ilikuwa ngumu sana kuwaachia kwa sababu ni wachezaji ambao walikuwa inawategemea sana. Kila mtu anamjua Issa Fofana. Huwa anadaka mpaka mawazo ya washambuliaji. Yaani mshambuliaji akiwa na mpira wakati anataka awaze nipeleke pale, yeye kashadaka hilo wazo. Kwa mpira ukija na uokota tu. Sasa Al Hilal ilikuwa ni vigumu sana kumwachia. Tayeb Ben Zitoun ni beki mshambuliaji, ni beki ambaye anafunga magoli mengi kuliko washambuliaji, na ndio maana hata ripoti nyingi watu wengi wamemripoti kama mshambuliaji, ni beki, lakini kwa sababu anafunga sana, hakuna timu isiyopenda beki wenye kufunga magoli mengi kiasi hicho. Barakat ndio ilikuwa zaidi, kwa sababu yeye ndio alikuwa yuko nyumbani zaidi Tunisia. Kumtoa kwenye comfort zone haikuwa rahisi hata kidogo, ngoma ilikuwa ngumu sana. Kimsingi ni kwamba umetumika ushawishi mkubwa sana, of course na fulusi.